Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza Rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa nchi hiyo, ambapo amemuahidi ushirikiano zaidi katika kudumisha ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Rais Samia amesema kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania, nampongeza Rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa kushinda kwenye uchaguzi. Rais mteule, nakutakia kila la heri, natazamia kufanya kazi pamoja na wewe kukuza ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Marekani, amesema Rais Samia. Aidha, baadhi ya viongozi mbalimbali wamekuwa wakituma salamu za pongezi kwa Rais Trump, akiwemo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye amempongeza kwa ushindi wake na kuwashukuru Wamarekani wote kwa umakini wao katika kampeni za wagombea wote na kuwa na msimamo juu ya suala la mbele na kati. Aidha, aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden naye amempongeza Trump kwa ushindi huo na kurudi Ikulu kwa kishindo, huku naye mgombea mwenza Harris hakuwa nyuma, alitoa pongezi kwa Trump kwa kuchukua nafasi hiyo. Hata hivyo, naye mfanyabiashara mkubwa duniani ambaye pia alikuwa mmoja kati ya watu wanaomuunga mkono Trump, Elon Musk amempongeza Donald Trump na kuwapongeza wananchi kwa kuchagua kiongozi sahihi. Naye Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake wa kihistoria kwenye uchaguzi, ambapo Modi kupitia ujumbe wa Twitter alimpongeza Trump na kuelezea matumaini ya kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya India na Marekani. Modi alisema, nina furaha kwa mafanikio ya muhula wako wa awali na ninatazamia kufuta ushirikiano wetu ili kuimarisha ushirikiano wa kijumla wa kimataifa na kistratejia kati ya India na Marekani. Modi pia alielezea azma yake ya kushirikiana na Trump kwa ajili ya ustawi wa watu wao pamoja na kuendeleza amani, utulivu na ustawi duniani. Kwa maneno hayo, Modi anaonyesha kuendelea kuthamini mahusiano yake kati ya India na Marekani kwenye masuala ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi na usalama duniani. Mimi ni Ezra Mangoka na hii ni Ambwene Media.